Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
NABII MEJA.
Yes, niambie.
Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mama Bagrashima kupendeza sana.
Kama kawaida.
Sawa, jana tumeshuhudia kombe lingine la kwanza, nyewe mnaita ndo kwanza mmeanza kusafisha kabati. Pengine labda ni furaha kubwa kiasi gani kwenu nyinyi kama mashabiki wa Young Africa kuona makombe mmeyazoea na yanazidi kuja nyumbani?
La kwanza kwa maana gani? Maana msimu huu tuna makombe kama matatu kama sio manne. Yes, sasa la kwanza ngao nani muungano nadhani.
Ngao, Muungano.
Yes. Ndio.
Ni ngao na hii.
Bwana kweli. Na muungano mlichukua nyinyi?
Nyinyi wakina nani? Mbona mnajumlisha siku?
Yani tuseme ni kombe ambalo kwa mwaka huu 2026 ni kombe la kwanza. Kwa hiyo tunajivunia sana manake ni sehemu ambayo ni sehemu sahihi. Yaani Yanga hata unapopiganisha majogoo wawili ukamuita huyu Yanga mwingine ukamuita timu nyingine, huyu wa Yanga lazima ashinde. Naam.
Sawa, kelele zimekuwa nyingi, wanasema ubingwa haukustahili kwa Young Africa, mbeleko ilikuwa nyingi sana.
Siku zote ukiona mtu anapata nafasi maanake ni giant. Sisi tulicheza mechi hapa Stars na Morocco. Lakini mechi ile ilikuwa ngumu na ukiangalia kama tulikuwa tunaweza kufanya chochote, lakini ule ukubwa wa Morocco ndio ulitutoa sisi kwenye mashindano. Kwa hiyo ukimwona mtu analalamika ajui falsafa za mpira. Mpira ni mchezo ambao wenye matokeo ya kikatili sana na ndani yake hakuna haki, na ndio maana huwezi kuona msikitini au kanisani wanasema tuiombee timu ya taifa au tuiombee Simba au Yanga iweze kushinda. Yaani ni mchezo ambao unajitegemea wenyewe, una serikali yake. Na ndio maana hata mashtaka ya kimpira huwa yanaamuliwa kimpira mpira. Yaani huwezi ukatoa mashtaka kwenye mpira ukapeleka kwenye serikali ama mahakama nyingine. Kwa hiyo kama ni kweli sisi tumecheza kigiant na tumefanya vile, ndio jambo zuri, kwa sababu mtu yote anapenda kitu ambacho ni giant. Hata wewe ukiwa baba alafu mtoto wako kaenda kapigwa sehemu, unakuja wewe baba unaogopa hata kwenda kutetea, manake sio baba nzuri. Kwa hiyo kama kweli tulitumia ugiant, basi ni sehemu sahihi ambayo mtu anatakiwa uwepo.
Azam pengine ndio kipimo sahihi cha Young Africa tofauti na Simba Sports Club.
Ukiangalia angalau wameonyesha kidogo, wameonyesha. Okay.
Yaani wewe umeonaje lakini?
Nimeona kweli Azam wameonyesha.
Nani anakupa changamoto kubwa sana ukikutana naye?
Kwa matokeo ya karibuni muona Azam wamefanyia vizuri kuliko Simba, kwa sababu Simba umeona tulimfunga goli 1-0. Angalau jana umeona mechi imeenda mpaka kwenye upande wa matuta, manake unaona ni namna ambavyo tumeenda mpaka tumecheza penalty. Kwa hiyo ukiangalia ukiwapima Simba na Azam bado unawatemu Azam kama washindani wazuri, na pengine wao wanaweza kutengeneza dabi nzuri ambayo imevutia mashabiki. Mimi naamini ile dabi ingekuwa inahusisha Simba na Yanga pengine singejaza watu kivile. Wamepoteza mvuto sana.
Yaani ile finali.
Nisikilize, Simba kiukweli si kuwadogosha, lakini wamepoteza mvuto sababu unapoenda kwenye dabi kinachotokea ni unakwenda kuangalia matokeo kwamba Simba anafungwa goli ngapi. Kwa kifupi hii dabi wame nafikiri
Yaani subiri, sasa hivi kilichobaki kwamba dabi ya Simba na Yanga unaenda kuangalia tu magoli mangapi atafungwa.
unaenda kuangalia matokeo ni kweli.
Sio kama mchezo utakuwaje.
Sasa ukitaka kujua hiki kina ukweli ndani yake, muangalie GB64, msikilize Dr. Mo, msikilize na mchungaji. Wametolewa muda mrefu, sikiliza vizuri. Wametolewa muda mrefu, walikuwa wamenyamaza kimya. Baada ya sisi kuchukua kombe ndio wanakumbusha kwamba uongozi wao haufai. Sijui kama unaelewa vizuri. Wao wametolewa kwenye huku kwenye nusu.
Wameshindwa.
Walinyamaza kimya. Lakini baada ya jana sisi kuchukua ubingwa, wakaja wanaanza kushutumu uongozi kwamba haufai na hautaki. Maana yake ni nini? Ni kwamba dabi baina ya sisi Yanga na Simba imepoteza mvuto, kwa sababu wenzetu wamekuwa lugha yake sio kuzoea, yani kuna lugha wanasema wanyela.
Washazoea. Wanyerano nini?
Yani wanyela ni nyanya masalo. Yani ukiwa nyanya masalo maana yake ni zaidi ya kuwa dhaifu, yani zaidi ya weak.
Sawa, Nabii, lakini tunaona Allan Okello, huyu ni mchezaji ambaye walimuhusudu sana Simba. Pengine hata kipindi kile upo Simba alikuwa anatajwa tajwa, eh? Unakumbuka vizuri?
Ni kweli ni kwamba huu ni usajili wa kikatili, usajili wa kuwaudhi. Ujue
Star boy mnamuita.
nisikilize sasa Starboy. Ujue Simba kwa maana ya wachezaji sio aina wachezaji wabaya. Ukiwaacha wakapata nafasi wakapumua vizuri, wanaweza kidogo angalau wakakuletea matatizo. Kwa hiyo kila wanapotaka kujiunga sisi tunawaletea shida. Huyu Okello ndo ameleta ugombanishi wote. Unaona wakina Dr. Mo anaongea wanafanyaje? Huyu ndo kaleta ugombanishi kwa sababu wao walimtamani, wakafanya mazungumzo ya kwanza, afu sisi tukapita naye.
Yaani kilichofanyika si tumepita naye.
Kwa mmewaletea balaa lingine.
Wao wana vikao vingi vya harusi. Yaani wakimpata mchezaji mpaka wakae bodi ya wadhamini sijui na Mo, wakae washauriane. Wakati washauriane huku injinia yeye anachomoka tu yeye mwenyewe anapita naye. Kwa hiyo kilichofanyika ndio hiko. Yaani huu ni usajili wa kuwakera. Yaani tumewakera tu ili wasiweze kujipanga. Kwa hiyo kila inapokuja na ndio maana hujajua kwa nini ile mechi ya watani wa jadi imesogezwa mbele. Yaani ni kuwasaidia tu.
Machi. Wasaidia kweli?
Tumewasaidia. Kwa sababu manake tungezidi kuongeza migogoro. Yaani tungezidi kuongeza migogoro. Kwa hiyo tumewasaidia angalau ikifika machi wao wamejiunga jiunga angalau fula fula, na jana walikuwa wamebeti. Jana bahati nzuri tulikuwa tumeangalia mechi na Dr. Mo, tulikuwa tunaangalia mechi pale.
Hujaenda Pemba.
Sikuenda Pemba kwa sababu siogopi.
Au ndo unaogopa?
Tulikuwa tumeandaa mechi yetu dhidi ya polisi ya taasisi yetu ya
Ile ilipita lakini sijakuona Meja.
bado sikiliza, na tuna safari ya kwenda Dodoma.
Sio kawaida yako kwanza kuto kwenda Pemba.
Sasa Pemba huwezi, nisikilize, huwezi ukaenda Pemba make mimi sifadhiliwi na mtu.
Ilipo Yanga upo.
Umeelewa? Mimi sina udhamini. Kwa hiyo ukiniona sehemu manake natumia fedha zangu mwenyewe.
Wapo lakini waloenda.
Mimi najizungumzia mimi simzungumzii.
Kuwa sawa yani.
Sikuwa sawa kifedha kwa sababu sitegemei fedha za mtu. Kuna wengine wanawafadhili ambao ikitokea mechi tu wanaenda. Kwa hiyo kwanza sikwenda Pemba kwa sababu ya taasisi, lakini cha pili ni kwamba nilichelewa kupata boti kwa sababu boti zilikuwa zimejaa siku 3-4 kabla. Kwa hiyo
Sio kama ulikuwa unaogopa Young Africa ile onyo walokugaia wasikuone kwenye mechi zao.
onyo limepita muda wake, imekuwa invalid kwa sababu onyo lilitolewa masaa 24, lakini sasa hivi leo ni karibia wiki ya ngapi na bado na survive.
Unataka kuniambia kwamba utaenda kama kawaida uwanjani?
Mimi ni mwanachama wa Yanga, sio uwanjani.
Umuogopi mtu yoyote?
Sio swala la kumuogopa. Mwanachama ana utaratibu wake wa kuishi ndani ya taasisi husika. Vikao maalum au mikutano maalum ndio inamvua mtu wanachama. Mtu binafsi hawezi kumvua mtu wanachama. Kwa hiyo sina hofu na chochote kwa sababu hakuna kosa lolote ambayo nimeufanyia uongozi au kuna sehemu ambayo taasisi ya Yanga nimeifedhehesha au nimeidhalilisha. Nimeifanyia uongozi wa Yanga wala taasisi ya Yanga. Kwa hiyo mimi ni mwanachama kama wanachama wengine, ndio maana mpaka sasa huoni kauli yoyote kutoka kwenye uongozi wa Yanga dhidi yangu, isipokuwa ni baadhi ya mashabiki au wanachama wachache ambao walikuwa wananiataki, lakini mwisho wa siku nadhani wameona upepo umekata, huwasikii tena. Huyu ndio Nabii Meja. Mmoja tu.
Kina Jimmy.
Nabii Meja ni mmoja tu.
Kina Jimmy amekushinda.
Alitaka kusafiria upepo wangu, lakini mwisho wa siku ametulia.
Sawa bwana Meja, shukrani.
Asante sana.